Wimbo kinywani mwangu, Bwana niimbe sifa zako. Umeniumba ili niku
Ibada na mafanikio ya mwanadamu, ambayo hicho ninachokifundisha kipo kwenye kitabu hapa ambacho nakiona hapa, hata wewe unakiangalia kwenye Facebook Live. Si kwamba niko kwa Mungu wao, napenda ile spidi walionayo. Early in the morning, saa 11 kasorobo, unasikia wanaanza kuongea, wanasema amka, swali kabla hujaswaliwa. Wako kwenye ibada, lakini kuna mwanaume na mwanamke mmoja unayesema nampenda Yesu kwa Bwana Mwokozi wako, ndio navuta kashuka. Yaani unaona ya kwamba yaani huyo anakupigia kelele. Sasa nisikilize, usipoweza kufanya ibada utafanyiwa ibada. Wana spidi kubwa ya kutamani. Mimi narudia tena, sihitaji kwamba Mungu wao anajibu au ajibu, napenda jitihada walizonazo. Wakristo wengi leo hii hamuelewi nafasi yenu kwa Mungu, hamuelewi ni hata tunaposema kwamba ibada inaanza saa 10, yani wewe ndio wa mwisho siku zote. Hauoni tunakwambia ibada inaanza saa 12, wala una shida. Unapaswa kujua juu ya ibada. Naongea na mtu ananielewa? Unapaswa kujua juu ya nini? Juu ya ibada. Ibada ni kwa maslahi ya maisha ya kiroho chako. Kwa hiyo nasema ibada ni kitendo cha kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Sio kumwabudu tu, ni kitendo cha kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ni kitendo cha kumsifu Mungu katika roho na kweli. Ni kitendo cha kumtukuza Mungu katika roho na kweli. Yaani kila kitu unachokifanya kwenye ibada kiendane na kumwabudu katika roho. Yaani roho bado. Endapo unaimba kwaya, imba katika roho. Usiimbe kwa sababu unajua zile step za kucheza. No, hata kama unacheza, ila kucheza kwako kuendane na kitu ambacho nakisikia ndani ya roho yako. Usiburudishe wanadamu, wewe mwenyewe useme nasikia mbingu zinaongea. Haleluya. Haleluya. Asifiwe Yesu Mwokozi. Tunatamani kuona Wakristo kuna jambo ambalo Mungu ameliachilia ndani yako ukaelewa namna ya kumfanyia Bwana ibada. Na ndio maana Daudi kwenye kitabu cha Zaburi ya 100 anasema mfanyieni Bwana ibada kwa shangwe, kwa kelele, njoni mbele zake kwa kuimba na kusifu na kushukuru. Kumwabudu Mungu pasipo kujali heshima uliyonayo. Na heshima ndiyo ambayo inakupoteza katika uwepo wa Mungu na wewe, kwa sababu unaanza kuwa kuileta heshima badala ya kumleta aliyekupa heshima. Unasahau ya kwamba hiyo heshima uliyonayo, hiyo elimu uliyonayo, hizo pesa ulizonazo, kuna mtu amekupa, amekuazima kwa muda, aliyekufanya wewe na heshima, anapaswa aheshimiwe yeye, apewe nafasi ya kwanza. Nikasema pasipo kujali muonekano ulionao, ya kwamba umevaaje. Unajua kuna mtu akivaa vizuri hapendi hata kupiga magoti, hata kuomba ili machozi yatoke, anaona kwamba sasa nikiomba na machozi yakitoka, hapana, ile makeup itaondoka. Hujaelewa Mungu ni nani? Yuko juu ya makeup, yuko juu ya elimu yako, yuko juu ya nguo uliyovaa, yuko juu ya vitu ulivyo navyo. Mfanyieni Bwana shangwe. Haleluya. Jambo la kwanza ambalo Bwana alifanya ni kumwabudu Mungu aliye hai. Umeumbwa kama ulivyo hivyo, si kwa kitu kingine. Yaani jambo la kwanza kwa mwanadamu ulipoumbwa kama ulivyo ni kumwabudu Mungu aliye hai. Acha tumwabudu yeye kwa sababu ameshika hatima ya maisha yetu. Kama tulipo, hatuishi kama tunavyoishi tu, hatutembei kwa kuwa tunatembea. Kuna mtu ambaye amewekeza vitu vingi ndani yetu.
Za Mungu anasema kwamba ni lazima tumwabudu yeye pekee. Anasema niabudu mimi pekee, hahitaji mchanganye, uchanganye na vitu vingine. Naipenda hii amri 10, wakati naisoma imenibariki sana. Kumbe Mungu ni Mungu mwenye wivu, hataki mwanadamu aabudu kitu kingine chochote. Unaweza ukaingia hapa kanisani, mawazo yako unamfikiria mme wako, unamfikiria mchumba wako, na ndio maana akiondoka mme wako au mke wako, unashangaa viwango vya ibada vinashuka, kwa sababu maisha yako yaliwekwa kwa wanadamu. Nataka tumtazame Mungu aliye hai, tuwekeze kwake ili nguvu yake ikishuka, hata kama mme wako akiondoka, mke wako akiondoka, baba yako akiondoka, mama yako akiondoka, bado ataitwa Bwana mfalme wa wafalme. Unampenda utampa. Ndio maana sasa kuabudu ni kumwambia Bwana, awepo mme wangu, asiwepo mme wangu, niwe na watoto, nisiwe na watoto, niwe na chakula, nisiwe na chakula, nivae nguo nzuri, nisivae nguo nzuri, bado wewe utabaki kuitwa Mungu wa dunia yote. Wewe ndiye baba yangu. Lakini naongea naye afanye hivi. Hiyo ndio worship. Ibada ni kuto kuangalia mazingira ulionayo. Je, haya mazingira yanaruhusu yaruhusu? Bado nawaambia haya mazingira yaruhusu yasiruhusu, bado mimi naachilia kwa Bwana aliye hai. Bado naitwa Mungu muumbaji, bado naitwa Mungu mwenye nguvu, bado naitwa Mungu mwenye uweza. Hiyo ndio worship, kuabudu. Na hapo sasa ndio kwenye mtihani. Siku ukaondokewa na kitu unachokipenda, bado utampa Mungu sifa? Sasa hilo swali naliacha kwako. Asifiwe Yesu Mwokozi. Asifiwe Yesu Mwokozi. Haleluya. Kuna mtu anaenda naye? Ibada ni neno la Kigiriki la Agano Jipya, mara nyingi limetafsiriwa kama proskuneo. Na hili neno proskuneo maana yake ni kuanguka mbele ya mfalme. Unaanguka mbele yake, mbele ya mfalme mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye uweza kuliko vitu ulivyo navyo. Hivi kwa mwanadamu naongea naye, yaani kama ungenielewa usingekaa kimya, ungesema amina. Tunapoongea juu ya kuanguka mbele ya mfalme, ni kwamba huyo mfalme amebeba maisha yako, amebeba ndoa yako, ameshika watoto wako, ameshika ulicho nacho, ameshika uhai wako, ameshika kuongea kwako, ameshika kutembea kwako. Na ndio maana sasa kwa kuona jambo hilo, ndio maana tunaanguka mbele za mfalme aliyevifanya mbingu na nchi, na mtu mwenye mwili aliyefanywa na huyo anayetunaanguka mbele yake aseme amina kwa Yesu aliye hai. Linatoka kwa mzee mwenyewe. Hivi naongea na mtu aseme amina kama ananielewa. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la wili linatoka kwa Yawe. Sasa shida mlionayo, mnaanza maandalizi, mmefika kwenye kiti, ndio naanza kujitafuta sasa. Nasema ingia. Mimi sifanani na mtu mwingine, nimeumbwa kwa namna ya kipekee. Bwana anastahili sifa. Hiyo ni ibada tosha na upendo kwa Mungu fulani. Hiyo ndio inayoanza sasa. Ibada ni kuonyesha, ni tendo la kuonyesha heshima na upendo kwa Mungu fulani. Sasa wewe Mungu wako ni Mungu yao. Ibada ni tendo la kuonyesha heshima na upendo kwa Mungu fulani. Ni Mungu gani huyu? Ndiye aliyefanya mbingu na nchi. Huyo ndiye ambaye namhubiri hapa. Maana nyingine ya ibada, ibada ni kitendo chochote kifanywacho kuonyesha unyenyekevu wa hali ya juu. Ibada ni kitendo chochote kifanywacho kuonyesha unyenyekevu.
Oh my God. Unaonyesha unyenyekevu wa hali ya juu. Unamwambia Bwana, bila wewe mimi siwezi. Bwana, unaishi. Umeishi miaka mingi kabla ya babu na bibi na shangazi yangu. Kwa kuonyesha unyenyekevu wa hali ya juu, koma, utiifu. Lazima uwe mtiifu kwa Mungu, koma, au mkato, sijui nasema. Kuonyesha heshima, mkato, shukrani na utukufu. Ibada ni kitendo kifanywacho kuonyesha heshima ya hali ya juu, utiifu, heshima, shukrani na utukufu. Hiyo inaitwa ibada. Lakini maana nyingine, ibada ni kujimimina mbele za Mungu kwa kumsifu na kumwabudu yeye peke yake. You are miminaling. Unajimimina mbele za Mungu. Yaani kama ulivyo, usitake sisi tunamiminaga maji. Sasa wewe yani, hebu chukulia unavyomimina maji vile, wewe ujimimine mwenyewe. Ha, my God. Sijui kuna mtu ananielewa. Ni kujimimina mwenyewe. Pasipo kujali umeshakwazwa, sijui kimefanywaje, sijui unadaiwa SACCOS, sijui kuna nani, ukiingia kanisani anakuangalia jicho baya kwa kuwa anakudai, achana naye. Mwambie baada ya kujimimina Bwana kisha jibu, tukutane hapo nje. Kuna watu walipojimimina mbele za Bwana, hata wale waliokuwa na wadai wakasema mama fulani sikudai tena. Nafikiri nakumbuka mchungaji Musa wameongea juu ya mafanikio ya Danieli. Kila mchungaji aliyesimama aliongea namna Danieli alivyokuwa amefanikiwa, na nafikiri hata umehubiri. Naomba niende na wewe nikupeleke kwenye kitabu cha Danieli 6. Danieli 6 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 10.
Maandiko yanasema Danieli 6 mstari wa kwanza.
Ndio.
Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Daniel alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, na naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme.
Tulia kwanza. Kwa kuwa roho ilikuwa wapi? Huwezi kuwa na roho bora kama sio mtu wa ibada. Naomba ulishike hilo. Huwezi kuwa mtu mwenye kumpenda Mungu kama huna ibada ndani yako. Wengi wameona Danieli alikuwa ni waziri mkuu, lakini hawajajua kwa nini Danieli alikuwa waziri. Huwezi kuwa na roho iliyo bora kama ndani yako humwabudu Mungu aliye hai. Na hicho ndicho ambacho kinamfanya Danieli aweze kushika madaraka makubwa. Hicho kinamfanya Danieli awe sehemu fulani, ashike madaraka makubwa sana, kwa sababu roho bora iko wapi? Ndani yake. Nilipokuwa natafakari juu ya neno hili, nimetafakari sana, nikamwambia Bwana nisaidie kuwa na roho bora ndani yangu, na nimeendelea kuliongea jambo hili. Roho bora haiwezi kuja kama sio mtu wa ibada. Kinachosababisha uwe na roho ya unyenyekevu na heshima kwa Mungu au kwa wanadamu ni roho bora iliyoko ndani yako.
Amen.
Roho bora haipatikani kwa sababu wewe ni msomi. Roho bora haipatikani kwa sababu wewe una fedha. Ni uchaji wa Mungu.
Amen.
Nalisikia neno hili kutoka ndani, linagusa moyo wangu sana.
Wengi wamemhubiri Danieli wakisema Danieli alikuwa waziri mkuu, lakini hawajui kinachomsababisha Danieli au waziri mkuu. Wengi wametamani, mwingine anasema ningekuwa kama mchungaji Lutengano, lakini hajajua ni kitu gani kimenifikisha hapa. Mimi namtaka Mungu wako. Nasema namtaka Mungu wako. Nimechoka na Mungu wa Danieli. Nimechoka na Mungu wa Isaka. Nimechoka na Mungu wa Yakobo. Namtaka Mungu wako. Wangapi jioni ya leo wanamtaka Mungu wake mwenyewe? Lakini Mungu huyo ni wewe utakapojimimina. Nasikia moyoni mwangu ikisema hiyo. Kuna mtu anatamani kujimimina mbele za Mungu. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Mungu. Danieli kwa sababu ya roho njema, roho bora ya kimungu, mfalme pamoja katika 120 kuwachukua watatu, bado anaiona roho njema ndani mwake. Katika watatu anaweka kuwa juu ya nchi yote. Nini kinafanya? Ibada. Kuna kitu tumekikosa Wakristo. Nimetamani niongee kwa maneno haya ya chini sana nielewe. Ukikosa ibada lazima uingiliwe na adui. Ukikosa ibada lazima utapoteza mwelekeo. Ukikosa ibada, roho ya uzinzi ambayo ikuwepo ndani mwako inaingia. Ukikosa ibada, roho ya kiburi ambayo ikuwepo ndani mwako inaingia. Ukikosa ibada, maisha yako yanakuwa sivyo kama ilivyokuwa. Ukikosa ibada, hata wewe mwenyewe unaona kabisa nimepoteza. Huoni mpenyo, yale maombi ulikuwa naomba huyaoni. Ibada. Ibada. Viwango vya ibada vilivyokuwa ndani ya Danieli ndivyo vilivyomfanya Danieli awe mtu mkubwa. Kile kiwango cha ibada ambacho Daniel alikifanya, mfalme akaona tofauti na wengine. Alipoinuliwa kuwa juu, wale rafiki zake wakawa na hasira na Danieli. Nasema lazima Danieli tumshushe. Hakuna mtu mwenye ibada aliyewahi kupoteza nafasi yake. Hayupo. Hayupo mtu aliyewekeza nguvu zake kwa Mungu wa Isaka aliyewahi kupoteza nafasi yake, iwe ni ofisini, iwe ni kazini, iwe ni popote. Mtu mwenye ibada wakikutafuta kwa njia moja, Mungu anaachilia njia saba, anawatawanya. Naongea na mtu mmoja jioni ya leo. Naisikia ndani ndani sana, Mungu ananisemesha. Kuna mtu anaongea na Mungu. Nasikia kuna mtu anasema, Mungu, nahitaji roho njema. Siwezi kuongea juu ya mafanikio ya Danieli kama sijaongea ibada ya Danieli. Wengi wameenda kuongelea, lakini hawajajua nini kinamfanya Danieli afanikiwe. Nami siwezi kuongelea sana mafanikio ya Danieli, nataka nione nini kimemfanya Danieli afanikiwe. Nataka Mungu wako. Walipoinuka waliokuwa kinyume na yeye, akagundua watu hawa iko roho ya mauti tayari, wanataka kuniua. Akagundua hana msaada mwingine zaidi ya ibada. Kuna mambo yanakuachia kwa sababu ni mtu wa ibada.
Kuna mambo yanakimbia kwa sababu ni mtu wa ibada. Kuna mambo yatastawi kwa sababu ni mtu wa ibada. Kuna mambo yatatokea hata unashangaa kwa sababu umekubali kwa mtu wa ibada. Ipende ibada, ibada ya kweli, sio ibada ili mradi ni ibada. Ibada inayofanywa ndani ya moyo wako, ndani kilindini. Biblia inasema ya kwamba ule mstari wa 4, wakasema lazima Danieli tumuondoe kwenye nafasi. Maandiko inasema Danieli aliposikia haya, na wale jamaa wakasema hivi, hatuwezi kumpata Danieli kwa jambo lingine lolote isipokuwa kwa Mungu wake, ili waweze kukuangamiza, ili waweze kukuua. Jambo analofanya la kwanza ni kuachanisha na Mungu wako. Wakifaulu mwanangu kukuachanisha na Mungu, wakakupatanisha na watu, kwisha. Narudia tena nisikie neno hilo. Wakifaulu kukuachanisha na Mungu, ndio kwisha maisha yako, hutainuka tena. Nimemwambia Bwana, hakuna atakayenitoa upendo wangu kwa Mungu kwa gharama yoyote wanaoifanya ili waniachanishe na Mungu, nami nitafanya kwa gharama yoyote ili nipatane na Mungu aliye hai. Wakasema huyu Danieli hatutampata kwa namna yoyote. Hivi ni mstari wa ngapi? Naomba usome.
Biblia inasema, ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
Ndio. Umesikia hiyo? Hatutapata kumshitaki Danieli huyo isipokuwa kwa ile ibada anayokwenda kumwabudu Mungu wake aliyejifanya mbingu na nini. Hatutampata. Nami nasema wasikupate. Nami nasema wasikuone. Walioinuka kwa ajili yako ili wakuangamize katika jina la Yesu, kwa kadri viwango vya ibada zako unavyoviinua ndivyo ambavyo wanaanguka wenyewe katika jina la Yesu aliye hai. Kwa kadri ambavyo viwango vyako vya ibada unavyojiachilia kwa Bwana ndivyo ambavyo watu hawa watakuajilia wenyewe katika jina la Yesu aliye hai. Oh my God. Kwa kadri ya viwango vyako vya ibada ndivyo naona mbingu zinajibu. Naziona mbingu jioni hii ya leo. Naziona mbingu jioni hii ya leo zimekaa kikao kwa ajili yako. Hawezi kuitika amina, hujaelewa. Zimekaa kikao kwa ajili yako. Naziona mbingu jioni hii ya leo zimekaa kikao kwa ajili yangu. Zimekaa kikao kwa ajili ya mwanamke mmoja, kwa ajili ya ndoa yake. Ninasema umesumbuka sana, lakini wakati umefika, kikao kimekaliwa, ile kesi imekwisha. Kesi imekwisha. Kesi imekwisha. Kesi imekwisha. Kesi imekwisha. Kesi ya Danieli haikumhitaji mtu ili asimame kama wakili. Mbingu zikasema tutasimama wenyewe na tutashughulika wenyewe, tutamtetea wenyewe. Naziona. Naomba usimame mahali ulipo. Tazama kwenye Facebook Live, unatazama yako kwa ajili ya familia yako. Kuna vikao fulani vimekaliwa, lakini mbingu zinaniambia nikwambie kuna vikao vimekaliwa. Mungu amekaa kikao tayari pia. Nataka niseme na wewe tena. Kuna mtu nasikia moyoni mwangu nashindwa kuendelea. Kuna vikao vilikuwa vimekaliwa wa roho. Vile vikao Mungu anavimaliza katika jina la Yesu ya. Wakati wale maliwali wamekaa vikao kwa ajili ya Danieli, na mbingu pia zilikuwa tayari zimekaa vikao kwa ajili ya Danieli ili kumtoa kwenye tatizo.
Nielewa, huwezi kunyamaza. I can feel it. Jioni vile vikao Mungu anaingilia kati, vile vikao vinaangushwa katika jina la Yesu aliye hai. Fungua kinywa chako. Inavunjika tayari. Hawezi kuelewa mpaka umeelewa maana ya kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Fungua kinywa. Fungua kinywa. Fungua kinywa. Wanasambaratika wenyewe. Naiona neema, naiona neema, naiona neema. Sijui kama mnanielewa, sijui kama mnanielewa, sijui kama mnanielewa, sijui kama mnanielewa. Wa roho, kuna vita vinaendelea kwenye ulimwengu wa roho, lakini ile vita inaisha. Sijui kama mnanielewa, najua bado hujanielewa. Fungua kinywa chako.
Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana, niimbe sifa zako.